Tamka jina vizuri.
Nguza Viking.
Yeah, that's the name, man.
Zaidi ya mziki, labda kuna biashara zingine ambazo unazoendelea nazo, ndio maana ukaamua kutulia kwenye game kwa muda mrefu. Watazamaji wa Mkuti TV, ni baada ya kuendelea kusikiliza mziki mzuri kupitia hapa Southern Empire Hotel ambao ni Banana Zaili Zolo ndo ameweza kuweza kuperform, na hivi sasa basi naenda kuhojiana at least maneno mawili matatu kwa ajili ya kuendelea kusikiliza jinsi anavyosema na mashabiki, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza pembeni, jinsi alivyotuimbisha. Banana Zaili Zolo ameweza kutuimbisha nyimbo ambazo ni zote na kila mmoja ambao ameweza kufika katika hoteli hapa katika chakula cha jioni, na kila mmoja ameweza kuburudika. Endelea kunifuatilia wakati nikiwa naendelea kuhojiana na Banana Zaili Ali Zolo. Asante sana mtazamaji wa Mkuti TV, kama jinsi nilivyosema ni baada ya kuweza kumsikiliza Banana Ali Zaili mwana wa Zoro akiendelea kutupa burudani katika chakula ambacho kilichoandaliwa kama jinsi nilivyosema hapo awali. Basi nimeweza kumfuata kwa ajili ya kuweza kuongea naye mawili matatu, ni jinsi gani mashabiki wengi ambao walikuwa wameshamisi katika jiji la Dodoma kama jinsi wanavyoendelea kusema. Kaka, mambo vipi?
Yeah, Mungu ni mwema.
Ndio, mnaendeleaje?
We are so good.
Habari za Dar es Salaam kakaangu?
Hot.
Bana, mimi nimefurahi kwa ajili ya kukutana pia na wewe na nimefurahi sana kwa ajili ya kuhojiana na wewe kaka.
No, thank you, man.
E bana, unawaambiaje mashabiki ambao wanakutamani sana kwa muda mrefu na leo umeweza kufika hapa maeneo ya jioni na kupata chakula wote kwa watu wote kwa pamoja? Mashabiki sasa unawaambiaje? Ukitoka hapa ndo utaishia Dodoma au utaendelea kufika tena katika mji gani kaka?
I know Southern Empire kwanza bonge la place wametuhost vizuri, bonge la venue na tumekuwepo hapa CEO Mr. Komba kuweza kutuhost vizuri, kutu invite ni family kabisa. Kwa hiyo ni faraja kubwa kuwepo Dodoma, mji mkuu, katika jambo hili zuri la watu kufurahi pamoja, kwa sababu lama watu waweke pamoja na watu wako pamoja. Umeona turn up ni a lot of people, watu ni wengi sana.
Na Banana, una muda ambao ni mrefu kidogo hujawahi kutoa burudani hapa katika mji wa Dodoma, so mashabiki pia walikuwa wamekumisi sana, wanategemea baada ya hapa basi una uwezekano wa kwenda kutafuta tena sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kushare pia na mashabiki wako kwa wote kwa pamoja,
Hatutafuti sehemu za kupiga, sehemu za kupiga zitatafuta tu, na tutakuja kama watu wanavyotuhitaji, kwa sababu wasanii Tanzania pia ni wengi na Dodoma ni sehemu nzuri. Kuna rafiki zangu wengi wako hapa, wanaishi hapa na tumekuwa tukija hapa mara nyingi. Mimi nakuja sana Dodoma most of the times, corporate gigs nyingi sana ya.
lakini unakuja kwa issue ambazo ni binafsi, lakini sio kama hii ambayo tuliokuja nao siku ya leo.
Au hata nikitaka kukuelewesha utoelewa, so like it's good. Ni vyema kuwepo Dodoma na nimefurahi sana.
Nimefurahi sana baada pia ya kumuona mzee wetu Nguza Viki, pia umeweza kukumbatiana naye
Nguza Viking, tamka jina vizuri.
Nguza Viking.
Yeah, that's the name, man.
Unaweza ukamwongeleaje mzee wetu?
Legendary, yule ni babangu mi kabisa. So yeah, hata nikimuona tu mwili wangu na damu yangu inasisimka kushare naye kwenye stage. He's the greatest. Yule ni ma legend, wameshape mziki kwa vizazi. Yeah.
Na nini sasa matazamio yako ya baadaye hapo Banana, kwa sababu watu tumekumisi sana kwenye game. Kuna nyimbo moja ambayo niliona ni mpya, lakini baadaye pia nikawa nimeona tena umetulia tena kwa muda zaidi ya mziki, labda kuna biashara zingine ambazo unazoendelea nazo, ndio maana ukaamua kutulia kwenye game kwa muda mrefu.
Hayo ni masuala binafsi, it's done. The interview is done, man. It's done.
Asante sana brother.
Man.
Asante.